Mapungufu yako kwa viongozi wetu hususan Try Again na Mangungu kuiongoza Simba kama taasisi kubwa kwa utashi wake na malengo yake wameshindwa. Sasa imekuwa kila saa wanapoharibu basi ukimbilia kwa makubaliano ya pande mbili, kocha kaondoka, makocha tisa washaondoka sasa, kuanzia Umong mpaka Lubatino makocha tisa, na sababu za msingi wanachama hatupewi. Sasa mpaka tunashutumu kuwa viongozi wajiuzulu katika hili. Kuna mambo mengi ambayo tumeyaona wanaoyaongoza na kuyasimamia hayaendi sawa, na tunapowashauri hawashauriki, wanakuambia wao wako kwa niaba ya serikali, kuna kiongozi mkuu wa serikali, maana yeye ndo kawaweka hapo kwa kazi maalumu. Hiyo kazi kazi gani? Lakini tunapofuatilia kuwatuma watu ambao karibu na viongozi wa serikali, wanasema hao viongozi waongo, hakuna kiongozi wa serikali aliowatuma, hao wako kwa utashi wao, na kama Simba imewashinda basi wajiuzulu, lakini wasisingizie viongozi wa serikalini. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, Simba ina mgawanyiko. Try Again kaipasua Simba, Mangungu kaipasua Simba. Mpaka juzi imeshuhudia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo ameamua kuwateua wanachama viongozi wa zamani waandamizi waliongoza klabu kwa mafanikio, angalau waje lete ushirikiano ndani ya klabu. Lakini Mangungu na Try Again hawakutoa ushirikiano wa kumwambia hata CEO wetu, katibu mtendaji wetu, awaandikie barua ya uthibitisho ili wawe katika kujumuika katika klabu yetu. Na uteuzi huu umetokea kabla siku 4-5 kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa maana hiyo, haya yote yanaonekana kabisa hawa viongozi hawako tayari kuleta umoja na mshikamano ndani ya klabu yetu. Na vile vile ukiangalia logo ya Simba, nyinyi ndugu waandishi wa habari, neno nguvu moja imeondolewa. Tumepiga kelele sana, hii nguvu moja imewekwa na wazee wetu, kuiondoa ni kuvunja mwiko wa klabu yetu. Lakini Mangungu na Try Again hawaambiliki, hawasikii. Mpaka leo hii tumefika sehemu tunafungwa goli 5 siku ya Jumapili. Nyinyi waandishi wa habari mnajua kabisa Mungu ameipa Simba baraka ya mvua. Inaponyesha mvua basi hata wana Yanga wanasema leo kazi ipo. Lakini leo mvua inanyesha, siku ya Jumapili tunakula hamsa. Maana yake hawa viongozi mila na desturi wamezivunja. Na kama wamevunja mila na desturi wajiuzuru tu, wasisubiri mpaka wafike sehemu watu wanauzimia, wengine wamekosa kosa kufa wakaanza kuwasaka majumbani kwao kwa mawe na kadhalika. Kwa sababu uwezo ukafungwa goli 5 ikawa jambo dogo la kawaida kawaida. Simba na Yanga ni dabi, ni upinzani toka mwaka 68 wakati wa Sunderland ndio Simba ilifungwa goli 5 na viongozi waliwajibika wakati wao. Sasa hawa ni kina nani? Hata kama ndio wametumwa na huyo kiongozi wa serikali, waseme sisi hatuondoki, mtaondoka nyinyi. Kama mnaona mmeumia kufungwa basi mjivue wanachama. Sisi tunasema viongozi wametuvunjia heshima, tunawataka wajiuzuru katika hili ni la kwao, kwa sababu kama wachezaji hawakai kambini, wanatoroka kambini. Haya sio masuala ya kocha, ni masuala ya uongozi kuhakikisha kile kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo kwa haya machache, kwa niaba ya wanachama, basi tunawataka Mangungu na Try Again muweze kujiuzuru. Na kama Mangungu na Try Again unaona hawa walioteuliwa na Mo wamevunja katiba, katiba iwaruhusu, sawa. Hata wewe Try Again kuteuliwa kwako na Mo kama mwenyekiti wa bodi, katika katiba yetu sisi tukisoma mwanzo mpaka mwisho haionekani wewe mamlaka ya Mo kukuteua. Lakini watu wamekubali uteuliwe ufanye kazi za Simba, lakini wewe unawakataa wale walioteuliwa na Mo wasifanye kazi za Simba. Kwa hiyo tunasema wewe haupo tayari kuleta umoja ndani ya Simba, unaigawa Simba, unafukuza wanachama, unafukuza kila mtu ambaye unamuona yuko tayari kuisaidia Simba, wewe humtaki. Kwa hiyo katika hayo tunasema bana inatosha, kwa sababu Simba sio peke yako. Simba ni taasisi kubwa na wanachama wako wengi sana wenye uwezo kuiongoza hii Simba. Haiwezi Simba ikafungwa goli 5, Simba ambayo ina budget ya bilioni 25. Kwa hiyo tumechoka. Nyinyi viongozi waongo, mmetuongopea kwenye mkutano mkuu. Manzoki huyu hapa ni striker wenu. Sasa Yanga akae mkao wa kufungwa. Matokeo yake Manzoki hatumoni, tunaishia kufungwa na 5. Sasa nyinyi wanachama kusema, nyinyi viongozi kusema kweli, mmetudharau sana sisi wanachama. Kwa hiyo katika hili yote mliotufanyia ya kutuongopea Manzoki, ya kuigawa Simba, ya kuondoa neno nguvu moja katika logo ya Simba. Leo hii rais wa FIFA amekuja pale anasema Simba nguvu moja. Alafu nyinyi mmeenda kuiondoa katika logo, nguvu moja haipo. Hamuoni aibu? Tunakuombeni mjiuzulu kusema kweli. Kwa haya machache nafikiri na wenzangu nao wapo nao wataongea, kwa sababu hili kila mtu limemgusa. Simba oye! Simba nguvu moja.
Naitwa Mohamed Wandi, mwanachama mwandamizi wa Simba Sports Club. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Waandishi wa habari, viongozi wenzangu, wanachama waandamizi wa Simba Sports Club, kwa masikitiko makubwa tumepokea kipigo kile cha bao 5 tukiwa tunashuhudia.
Mwenendo wa timu hauko vizuri, lakini mwenendo huu umesababishwa na uongozi mbovu. Huko nyuma niliwahi kusema na kuonyesha wake up call kwa viongozi kwamba wanatakiwa wa set standard. Viongozi ndio wanao mwajiri kocha. Kabla ya kumwajiri kocha ni lazima uangalie, je, kocha gani anaendana na mfumo wa Simba Sports Club kabla ya kumwajiri. Na ukiona kocha huyu anaendana na mfumo wa Simba Sports Club jinsi wanavyocheza, anapokuja ni lazima umpe standard, yani mseti standard kwamba sisi tutakuwa tumeweka mtu wetu wa kufanya assessment ya kukufanyia wewe assessment, na atakuja mtu mwingine atafanya assessment kwa wachezaji. Tutaangalia namna gani wewe unafanya kazi na tutaangalia mfumo wetu wa Simba, je, unakwenda vile sahihi sisi tulivyozoea. Viongozi wamekuwa wakisajili wachezaji kiajabu ajabu, wachezaji ambao wana perform chini ya kiwango. Sasa viongozi hawa wameshindwa kuseti standard kiasi kwamba tunaona timu inashinda mpira wa ajabu ajabu. Yaani kocha anafanya vitu ambavyo tunaona mbona anafanya hivi? Mechi ya Simba na Al Ahly hakuna striker hata mmoja kapangwa, lakini viongozi wamenyamaza. Mchezaji kawa injured zaidi ya miezi 6 amekaa nje, anawezaje kuja kucheza mechi kubwa kama hii? Viongozi hamkujua kama huyu mchezaji amepangwa? Nini mmefanya? Ukiangalia wenzetu au ukiangalia sisi klabu yetu, wachezaji zaidi ya 90% work rate yao iko chini, chini ya 50%. Kwa nini viongozi wanafanya vile? Na maana hakuna assessment. Hawa wachezaji hawaasesiwi au hawaambiwi. Lakini kujituma kwa wachezaji kuko chini. Mchezaji anapoteza mpira anaamka anacheka. Mchezaji anakaba kwa macho, mchezaji anamkimbiza. Ukiangalia ni vitu vya ajabu. Mchezaji akishasajiliwa Simba akija pale ana relax. Haya yote ni matokeo ya uongozi mbovu. Light uongozi ungekuwa makini, umeseti standard, wachezaji wa Simba wasingekuwa wanacheza chini ya kiwango. Work rate yao iko chini, mikimbio ya wachezaji iko chini sana. Wachezaji wa Simba sio kwamba ni wachezaji sio wazuri, ni wachezaji wazuri, lakini mchango wao au work rate yao iko chini. Na kwa nini? Hakuna mtu atauliza kwamba bwana leo bwana wewe, yani ukimbiaji wao tukiangalia wewe hata robo kilomita hujafika. Hamna mtu akwambia. Mchezaji anamaliza nini anacheka tu, mchezaji anapoteza mpira anacheka. Sasa imefikia wakati tumeona tumepigwa goli 5 pale, tumeona ingawaje kuna mazingira ambayo yanaonyesha kwamba rushwa kabisa ipo kuanzia labda kwa viongozi, hili twalichunguza, lakini haikupaswa kumfukuza kocha. Ilitakiwa tukae kwanza sisi kama viongozi, wao kama viongozi wajiangalie, jamani, hapa wapi tumekosea? Inawezekana kabisa viongozi ndio walitakiwa wawe wa kwanza kujiuzuru. Wakati huo barua ya kumuondoa labda kocha iko mezani. Huyu kocha mwezi huu wa 10 amekuwa kocha bora. Sasa wale waliomfanya kocha bora, waliomteua kufanya kocha bora, ina maana ni wajinga? Hapana, sio wajinga, isipokuwa kuna shida ya kiuongozi ambayo tuliweza kuidentify mwanzo na tukasema hapa kuna shida ya kiuongozi.